Maombi ndiyo yaliyomvusha Yesu ili aweze kutembea kwenye mapenzi ya Mungu. Ni maombi aliyoomba. Si kwa sababu alikuwa mwana wa Mungu, si kwa sababu alitumwa na Mungu, lakini kwa sababu aliomba. Nataka itakusaidia. Maombi yalimvusha. Maombi ndiyo yaliyomvusha. Hallelujah. Haijalishi mahali unapopita, haijalishi mazingira ulio nayo, ni kwako wewe mwenyewe binafsi, au ni kwenye familia yako, au ni kwenye kazi yako, au ni kwenye eneo la uchumi, au ni kwenye imani, au ni kanisani, au mahali popote pale, uko kwenye siasa, uko kwenye kitu chochote kile. Fahamu neno hili. Mahali tunapopita kama ulimwengu sasa, upinzani mkubwa sana umeinuka kwenye lango la msimu huu mpya, ambalo kazi yake kubwa ni kuzuia watu wasitembee kwenye mapenzi ya Mungu aliyoyakusudia kwa ajili ya msimu huu. Na huo upinzani ni mkubwa sana kuliko unavyofikiri. Kuwazuia watu, haijalishi atatumia kipengele cha namna gani. Shetani anachotafuta ni kwamba usije ukatembea kwenye kusudi la Mungu, usije ukatembea kwenye mapenzi ya Mungu. Kwenye maisha yako usitembee kwenye mapenzi ya Mungu. Anafuatilia kila wakati. Kwenye ndoa yako usitembee kwenye mapenzi ya Mungu. Atafuatilia kwenye huduma yako usitembee kwenye mapenzi ya Mungu. Kanisani usitembee kwenye mapenzi ya Mungu. Kwenye kazi yako usitembee kwenye mapenzi ya Mungu. Kwenye biashara yako usitembee kwenye mapenzi.